Makofi mengi ya shukurani Askofu Kinyunyu, asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa ni viongozi watatu kwa niaba ya viongozi wengi wa dini ambao wako hapa, na kwa umoja wao na kwa ruhusa yako naomba msimame viongozi wote wa dini, nasi tuwashukuru sana, kwani wameiombea sensa. Tuwapigie makofi mengi sana sana viongozi wetu wa dini. Asanteni sana, naomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa wa Dodoma ndio umekuwa mkoa mwenyeji wa shughuli hii ya leo ya uzinduzi wa matokeo ya mwanzo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Nayo heshima sasa kumkaribisha mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule atoe salamu za wananchi wa mkoa wa Dodoma. Na kwa kweli wote tuinue bendera juu, Dodoma ya Samia, tuseme fahari ya Watanzania. Dodoma ya Samia, Dodoma ya Samia, Dodoma ya Samia. Mkuu wa mkoa, karibu sana.
Asante, nashukuru kwa nafasi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ameongozana na mama yetu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daniel Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Christine Mndeme, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Salma Kikwete, mke wa Rais mstaafu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 na mbunge, Mheshimiwa waziri wakuu wastaafu, Mheshimiwa tunaye Mheshimiwa Malecela, Mheshimiwa Mazengo Pinda, Mheshimiwa Sumaye, Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu, Mheshimiwa Mangula, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano mstaafu, Mheshimiwa Ndugai, Waheshimiwa mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, waheshimiwa wakuu wa mikoa wote, wakuu wa vyombo vya usalama, waheshimiwa mabalozi mlioko hapa, wawakilishi wa jumuiya za kimataifa hapa nchini, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu tawala mikoa na wilaya, viongozi wote tulioko hapa, wananchi wa Dodoma Mbogwe, wananchi wa Dodoma, Kongwa, Mpwapwa, Chemba, Kondoa, Bahi, Chamwino, Dodoma, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimrudishie utukufu mwingi kwa kutupa siku hii ya baraka kwa nchi yetu ya Tanzania na hasa kufanyikia katika mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie mkoa wa Dodoma uko salama, na mimi nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote katika mkoa wa Dodoma. Ninajua mmetoka Tanzania nzima, waheshimiwa wakuu wa mikoa wako hapa kuwakilisha wananchi wa mikoa yao, lakini pia wilaya zote za mkoa wa Dodoma. Karibuni sana Dodoma, ambayo tunasema Dodoma ya Samia ni fahari ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, naomba kwa dhati ya moyo wangu na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma nikushukuru wewe binafsi kwa kuridhia tukio hili muhimu la kitaifa ambalo linafanyika kila baada ya miaka 10 kwa nchi yetu kufanyika katika mkoa wa Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi. Ungeweza kuamua lifanyike katika mkoa mwingine wowote wa nchi hii, lakini ukachagua kufanyia Dodoma. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Dodoma tunasema asante, tunakushukuru sana. Na kwa historia ni mara ya kwanza tukio la namna hii kufanyika katika mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, pia nikushukuru kwa kutenga muda wako pamoja na majukumu mengi kuamua kuja wewe mwenyewe katika tukio hili la kitaifa.
Mheshimiwa Rais, nikupongeze pia kwa kufanikisha zoezi la sensa ya watu na makazi kwa ufanisi mkubwa katika historia ya nchi yetu. Tumpongeze kwa mikono yote Mheshimiwa Rais, amefanya kazi ya kipekee sana. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Dodoma tunaendelea kukushukuru kwa namna unavyoendelea kutuletea fedha nyingi za miradi ya maendeleo katika kujenga miundombinu mbalimbali kwa mkoa wa Dodoma. Na hapa Mheshimiwa Rais, naomba niseme michache ili Watanzania wajue Dodoma umefanya kitu gani. Mheshimiwa Rais, tunakamilisha sasa ujenzi wa shule 11 kwa kila jimbo ambapo ulitupa shilingi bilioni 5 na milioni 17. Tunazoea kuziita shule za SEQUIP ambazo ni shule za mfano katika kila jimbo. Mheshimiwa Rais, tunaendelea pia na ujenzi wa madarasa 339 ambayo umetupa mwezi uliopita shilingi bilioni 6 milioni 780. Mheshimiwa Rais, tunaendelea na ujenzi wa chuo cha pekee cha teknolojia eneo la Nala. Tunaendelea na ujenzi wa chuo cha afya pia katika mkoa wetu wa Dodoma ambacho pia kitakuwa ni kikubwa kwa nchi yetu ya Tanzania. Pia wilaya zote tano katika mkoa wa Dodoma zinaendelea na ujenzi wa hospitali ambapo kila wilaya ilipewa shilingi bilioni 2.6. Lakini Mheshimiwa Rais, pia halmashauri ya Mpwapwa na Kondoa inaendelea kujenga hospitali kwa shilingi milioni 900 kila wilaya. Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa mapinduzi ya kilimo, ujenzi wa bwawa la Chamwino eneo la Membe ambalo lilipatia bilioni 11 unaendelea. Pia ujenzi wa bwawa katika wilaya ya Mpwapwa ambapo ulitoa shilingi bilioni 27 unaendelea. Wakulima wanaendelea kujiandikisha na kuchukua pembejeo ili waweze kulima kisasa. Mheshimiwa Rais, pia unataka kufanya mapinduzi ya upatikanaji wa maji kwa mkoa wetu. Tayari umetoa shilingi bilioni 161 ili kuanza ujenzi katika bwawa kubwa ambalo litamaliza tatizo la maji mkoa wa Dodoma. Pia milioni 94 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji katika mji wa serikali Mtumba. Lakini pia tumepokea fedha za Marekani milioni 125.3 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Farkwa ambalo litakuwa limemaliza kitendawili cha shida ya maji kwa mkoa wetu wa Dodoma. Mheshimiwa Rais, kama mpango wa dharura pia tumepokea bilioni 5.8 ili kupata maji katika eneo la Nzuguni na mradi ule unaendelea kukamilika. Mheshimiwa Rais, yako mengi pia umefanya kupitia maji RUWASA ambapo kila wilaya ya mkoa wa Dodoma imeguswa. Chemba kuna mtandao wa maji unaendelea katika miji 28, Chamwino miji 28, Mpwapwa kuna mradi pia wa bilioni 4.3, Bahi kuna ujenzi wa mradi ya maji unaendelea bilioni 2.5, Kondoa bilioni 3.1, lakini kuna ukarabati pia wa Kondoa mjini mradi wa bilioni 4.9. Mheshimiwa Rais, kwenye umeme pia umefanya mambo mengi na upatikanaji wa umeme Dodoma ni wa uhakika. Jana tulikuwa na uzinduzi wa kuweka jiwe la msingi kwenye uwanja wa ndege Msalato. Tulisema juu ya miundombinu ambayo kabisa inaenda kufungua mkoa wetu wa Dodoma, ikiwepo uwanja wa ndege wa Msalato, mradi wa SGR, lakini pia barabara za mzunguko na barabara zingine. Mheshimiwa Rais, hatuna cha kusema mkoa wa Dodoma zaidi ya kukuambia asante kwa kuifaharisha Dodoma. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, leo tunazungumzia matokeo ya sensa. Kipekee kabisa ni washukuru wote ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha tukio hili muhimu la kihistoria linafanyika kwa mafanikio makubwa. Lakini Mheshimiwa Rais, nishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu ambayo imetuongoza vema kukamilisha zoezi hili, lakini pia ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Taifa ya Takwimu, ofisi ya Mtakwimu Mkuu Zanzibar, ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, watendaji wote wakiongozwa na Katibu Tawala na Kamati ya Usalama ya Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, niwapongeze na niwashukuru sana, mjipigie makofi kwa kazi nzuri mlioifanya. Mheshimiwa Rais, unapoona hapa wananchi wana uwakilishi wa wilaya zote na wakuu wa wilaya wamefanya kazi kubwa. Kamati za usalama Nishukuru taasisi zote za serikali za umma na zisizo za serikali ambao leo mmejumuika na sisi kutupa heshima, lakini kumpa heshima sana Mheshimiwa Rais wetu ambaye amefanya kazi nzuri. Lakini kipekee sana niwashukuru makarani wa sensa. Makarani wa sensa, hongereni sana. Mlihesabu watu, leo mmekuja kupokea matokeo ya kazi mlioifanya. Mheshimiwa Rais, tuwashukuru sana pia walioshiriki kufanikisha mambo haya yote, wakiweko NBS wenyewe ambao ndio hasa wamewezesha kwa kiasi kikubwa, lakini STAMICO, NMB, NSSF, TANROADS, DUWASA, National Housing, wenzetu wa Twende Pamoja, unaona mabango yako kule, lakini Benki ya Watu wa Zanzibar, WCF kwa ushirikiano mkubwa na mafanikio haya tunayoyaona hapa leo. Mheshimiwa Rais, nitakuwa sijatenda haki. Leo tunafanikiwa sisi mkoa wa Dodoma kwa sababu wako watu walitumia rasilimali zao na muda wao kuhakikisha zoezi la sensa katika mkoa wa Dodoma linafanikiwa. Niwashukuru sana viongozi wetu wa dini wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya amani Sheikh Mustafa na katibu wake Askofu Kinyunyu. Niwashukuru sana, mmewezesha zoezi la Dodoma kufanyika kwa ufanisi. Lakini niwashukuru sana machifu, nao walifanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii kwa namna moja au nyingine, walipelekea mafanikio. Viongozi wa machinga, boda boda, wafanyabiashara, wakulima na kila makundi maalum, walemavu na wazee, hakuna aliyebaki nyuma kuhakikisha watu wanahesabiwa, na ndio maana kila kundi leo liko hapa kuja kusikia Dodoma tuko wangapi. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu leo unaenda kutengua kitendawili ambacho Watanzania tuna hamu nacho. Mkoa wa Dodoma kwa sensa ya 2012 na maoteo ya asilimia 2.4 tulikuwa tunajikadiria kuwa tuko milioni 2.834, lakini leo Mheshimiwa Rais, wananchi wa Dodoma wamejaa uwanjani kukusindikiza kwa sababu wana hamu ya kujua figa hii ndio au ni nyingine. Dodoma tuko wangapi? Mheshimiwa Rais, mimi ni kuahidi baada ya kutangaza matokeo haya ya sensa, tutakaa tujitathmini kwa mkoa wa Dodoma na kuanza kupanga mipango ambayo itawakuza kiuchumi wananchi wa Dodoma na kuwaletea maendeleo kama ilivyo dhamira yako, ili yale mema uliyowawazia Watanzania katika mkoa wa Dodoma yaweze kutimia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mipango jumuishi kwa maendeleo endelevu. Dodoma Samia! Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, asante.
Naomba makofi mengi sana kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Dodoma oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, leo hapa kuna watu wengi, viongozi ni wengi. Jambo hili ni la kitaifa, mpaka kutoka kule Zanzibar wapo hapa. Sasa ili uweze kufahamu viongozi gani wapo hapa na wale ambao wamealikwa, kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Thabit Faina, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, ili aweze kutuongoza kufanya utambulisho. Naomba tumkaribishe kwa makofi mengi.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa viongozi, wageni mbalimbali mlioshiriki katika sherehe hii, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na mgeni rasmi, ninaomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuhudhuria sherehe hii ya uzinduzi wa matokeo ya awali ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 unaofanyika leo tarehe 31 Oktoba 2022 katika uwanja wa Jamhuri Dodoma hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, pili, ninaomba nitumie fursa hii Kukutambulisha viongozi wa wageni na wageni waliohudhuria sherehe hii, kwa heshima na taazima, ninaomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Dr. John Samuel Malecela, Waziri Mkuu na Makamu wa Kwanza wa Rais mstaafu. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Hamis Ramadhan Abdallah, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Zanzibar, wa Mahakama Kuu ya Zanzibar. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Jaji Dr. Adam Juma Mambi, anamwakilisha Jaji Mkuu wa Tanzania. Tambua uwepo wa Profesa Gabriel Elisante, Mtendaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu. Tambua uwepo wa Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar mstaafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua wenza wa viongozi wa kitaifa waliopo wakiongozwa na Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa pamoja wao niombe wasimame wenza wote wa viongozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa makamu mwenyekiti wa CCM mstaafu Philip Mangula. Mheshimiwa, tambua uwepo wa Daniel Chongolo, katibu mkuu wa CCM, naibu CCM Bara na naibu CCM Zanzibar, katibu mwenezi CCM Taifa, wajumbe wa Secretariat ya Halmashauri Kuu ya CCM mliopo, naomba tusimame tafadhali. Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri wakiongozwa na waziri kutoka afisi ya Waziri Mkuu na waziri wa nchi ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, naomba tusimame kwa pamoja tafadhali. Wanasheria wakuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wakuu wa mashirika ya kimataifa yaliyopo nchini, Mheshimiwa Balozi Hussein Katanga, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi. Tambua uwepo wa Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai. Tambua uwepo wa Bwana Mark Bryan, mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa anayeshughulikia idadi ya watu UNFPA. Tambua uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar waliopo wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar popote walipo, naomba asimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa makatibu wakuu wa wizara za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na makatibu tawala wa mikoa wa Tanzania bara na Zanzibar Popote walipo wasimame tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo pamoja na wawakilishi wao. Tambua uwepo wa gavana wa BOT. Tambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa ngazi ya taifa, jumla ni vyama 15 wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tambua uwepo wa makamisa wa sensa ya watu na makazi wa mwaka 2022 wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Tambua uwepo wa wenyeviti wajumbe wa Bodi ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tambua uwepo wa watakwimu wakuu wa serikali kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Uwepo wa wakuu wa wilaya za Dodoma na mikoa ya jirani ya Manyara, Morogoro, Iringa, Singida na mikoa yote mitano ya Zanzibar. Tambua uwepo wa wakuu wa taasisi za serikali za Tanzania bara na Zanzibar waliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa wakuu wa taasisi binafsi waliopo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taazima, naomba uendelee kutambua uwepo wa wakufunzi na waratibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Unaowaona mbele yako ambao wamekaa chini kwenye kiwanja ni wawakilishi wa makarani walioshiriki zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tambua uwepo wa wananchi waliotoka katika mikoa mbalimbali ya jirani pamoja na uwakilishi wa wananchi kutoka Zanzibar wa mikoa mitano yote, sambamba na waandishi wa habari ambao wanaturipotia taarifa hii moja kwa moja na wananchi wote waliopo majumbani. Kwa heshima na taazima, naomba kuwasilisha. Asante.
Ya, asante sana. Naomba tumpe makofi mengi sana kwa huduma hiyo Mheshimiwa Thabit Faina. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mabingwa wa takwimu waliwahi kusema kama hakuna takwimu huna haki ya kuzungumza. Kwa ruksa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, aweze kutoa maelezo mafupi ya utekelezaji wa sensa, zoezi la sensa. Karibu sana Albina Chuwa. Makofi hayatoshi tafadhali. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa, kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, kuna ujumbe wa kutoka Jumuiya ya Afrika. Tunaye hapa Mr. Oliver ambao anauleta kwa serikali yako ya awamu ya sita. Kwa heshima Mheshimiwa, naomba uridhie aje aongee maneno mawili, alafu na mimi nitaongea. Oliver, you have a floor please.
Her Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, Honorable Dr. Hussein Ali Mwinyi, the President of Zanzibar and Chairman of the Representative Council, Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, Member of Parliament, the Prime Minister of the Republic of Tanzania, Honorable Othman Masoud Othman, the First Vice President of Zanzibar, Honorable Hamad Suleiman Abdallah, the Member of Representative and Second Vice President of Zanzibar. May I stand on the protocols observed so far. On behalf of the United Nations Economic Commission for Africa, I wish to express our gratitude to being invited to be part of this momentous occasion on the official launch of the Tanzania 2022 Sixth Population and Housing Census preliminary results.
I wish to acknowledge that this is the first event of its kind where census results are launched in a public forum. I wish to applaud the leadership and unprecedented record. The gracing of this occasion by the President of the Republic, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, demonstrates the value which she puts on data and statistics. We want to congratulate her leadership and commitment to supporting the Tanzania National Bureau of Statistics and the Statistics Office of Zanzibar to undertake the census through the provision of IT assets. We are aware of the adequate human, financial, and material support provided by the government of Her Excellency, the President, to undertake a fully digital census. This is an exemplary as Tanzania has shown the importance of data and statistics by ensuring that the census is fully funded. This provides the motivation for the National Statistical Office to produce more quality data required for the development, planning, and monitoring of the national as well as local development plans. Tanzania is among the leading African countries in transforming the statistical operations by undertaking the 2022 digital census, and has ably demonstrated the benefits of harnessing technology in the census operations. The census taking process in Tanzania was conducted on record time and has included the record time in the delivery of the census results in the history of African census taking. Let me take the opportunity to thank the people of Tanzania who cooperated in the field workers and provided accurate responses resulting in high quality data for the census. Without their cooperation, this census would not have been successful. We congratulate them for playing their part as provided in the Statistical Act. From this census, Tanzania will be able to measure 10 out of the 17 SDGs and provide denominators for all SDGs, and will be capable to produce the voluntary national as well as the local reviews. Most importantly, Tanzania will be able to produce small area demographic, social, economic, housing, and other statistics to the lowest level like village. I want to applaud the United Republic of Tanzania for consistently undertaking the decennial censuses as per the UN principles and recommendations of individual enumeration universality within the country. The census of Tanzania is of high quality, and as measures were put in place to minimize both content as well as coverage errors. As the Economic Commission for Africa, we are proud to be associated with the census of Tanzania. Today, Your Excellency, we are witnessing a significant milestone in which both the presidency and citizens are jointly engaged in the results of the census. Thus, Tanzania is one of the few countries that has embraced the openness to data through transparency, participation, and collaboration. Citizens' engagement in the census data will help the government to achieve improved development results, improved public service delivery, public financial management, governance, social inclusion, and empowerment. Your Excellency, the Economic Commission for Africa has embarked on a program aimed at transforming census process from manual to digital system, and Tanzania has embraced that transformation. The efficient use of technology for improving data quality and timely dissemination results is critical for all census. Your Excellency, notwithstanding, the 2020 round of census has been further challenged by COVID-19, and Tanzania was equally affected by leading the postponement of the census. Recognizing this, ECA decided to embark on a program to transform censuses across the continent. We have developed digital census services, technological ecosystem that comprises census monitoring dashboards, provision of tools, operation of tracking systems, as well as the census e-question repository. As census becomes more technologically driven, there is a stronger call for cooperation, collaboration between national statistical offices on the continent. We encourage Tanzania to share its experience with other African countries as part of the South-South cooperation. ECA will support bilateral arrangement between Tanzania and other African countries And will provide technical support for the transfer of technological and expertise. This will greatly enhance knowledge sharing and minimize costs through the sharing of resources among African countries. All these experts in the statistical offices in Tanzania can be used by other African countries to be able to do their own censuses. You may also wish to know, Your Excellency, that ECA has set up a tablet sharing program that will ensure the appropriate IT infrastructure, equipment, software are available to countries for their census operation. If there are any tablets, Your Excellency, which Tanzania can share with other African countries in the spirit of Pan-Africanism, will be greatly appreciated. Your Excellency, Honorable Ministers that are here, from what we have learned today, the digital census to gain traction on the continent, we need strong advocates to reach out to other African leaders, especially those that are yet to take their censuses in this round. Based on the experience from Tanzania, Her Excellency, you are best placed to take up the leadership role on the continent. We think that you should be the actually champion of statistics on the continent because we need one. As you might appreciate, the 2020 round of censuses from 2015 to 2024 has been placed against a changing global landscape and also the current COVID pandemic, which has expanded the situation. There is added demand for demographic and socioeconomic data as countries pursue a range of global and regional commitments, including Agenda 2030, Agenda 2063. In the case of Africa, for the period 2024 is critical, with the added pressure with that the round 2020 is the last round before the deadline of the UN Sustainable Development Goals 2030. In this respect, Your Excellency, you have championed this issue as your country has registered major successes undertaking digital censuses, and you have shown strong commitment for everyone on the continent to be counted. To conclude, Your Excellency, we value the partnership with the National Bureau of Statistics on their sixth population of housing and census. We will continue to provide technical support in the post-enumeration activities, and currently there are discussions with the office and ourselves to support the post-enumeration survey will measure the accuracy of the census. Let me end by thanking Her Excellency, the Government of the Republic of Tanzania, the people of Tanzania for undertaking a very credible census. I want to assure you of ECA's continued support of the post-census activities and other statistical operations. As ECA, we value our partnership with your government, Your Excellency. Congratulations, asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwa muhtasari kabisa, ameanza kwa kueleza shukrani zake za dhati kwa kualikwa na kuwa sehemu ya tukio hili muhimu, lakini pia amepongeza serikali ya Tanzania na kwa kukamilisha zoezi hili kwa usahihi kabisa na kutoa data ambazo ni za wazi. Lakini pia ameeleza kwamba uwepo wako Mheshimiwa Rais ni uthibitisho wa umuhimu ambao unazipa takwimu katika mipango ya serikali. Vile vile ameeleza kwamba Tanzania imeweka rekodi katika Afrika hasa kwa kufanya zoezi hili kwa kipindi kifupi kabisa, na amepongeza wahusika wote, taasisi zote ambazo zilishiriki katika zoezi hili. Lakini ameeleza kwamba kupitia matokeo haya Tanzania itaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kujipima katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia, na akaeleza kwamba Tanzania sasa kwa uzoefu ambao umeipata kwenye zoezi hili inaweza kuwa kinara katika Afrika, na Mheshimiwa Rais, tunaamini wewe unaweza kuwa kinara katika masuala ya takwimu Afrika kwa sababu ya uzoefu huo. Na pia ameeleza kwamba tunaweza kutumia uzoefu uliopatikana Tanzania ili kuzishirikisha nchi zingine za Afrika ziweze kujifunza kwetu, hasa kwa moyo ule ule wa umajumui wa Afrika. Na mwisho akashukuru kwa ushirikiano mkubwa ambao waliupata kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niseme waheshimiwa viongozi wote mliopo, ndugu wananchi wenzangu wote mliopo, naomba niseme itifaki imezingatiwa na niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa kabisa napenda kusema kwamba kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, kazi ambayo umetutaka tufanye ndani ya kifungu cha 6, napenda kusema kwa ofisi zetu mbili hizi za takwimu imefanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Mheshimiwa Rais, napenda kusema pia kwamba kazi hii tuliyoifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, imeenda sanjari na miongozo ya Umoja wa Mataifa kama tulivyosikia mwenzetu alivyosema. Lakini haya yamefanikiwa kwa ufanisi huu kutokana na utashi wako wa siasa, Mheshimiwa Rais, pamoja na wenyeviti wetu wa sensa wa taifa chini ya uongozi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini yote haya Mheshimiwa Rais yamefanikiwa kutokana pia na waheshimiwa mawaziri wetu wa fedha na mipango kwa uongozi wao imara wa kutupigia simu usiku na mchana, wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na Mheshimiwa Saada Mkuya mbunge. Mheshimiwa Rais, kwa kweli mawaziri hawa wamefanya kazi kubwa mpaka hapo tulikofikia. Mheshimiwa Rais, napenda niseme hivi, kazi hii ya utaalamu wa zoezi lote la sensa umefanyika kwa wataalamu kwa asilimia 98 kutoka katika serikali yako, kutoka katika vyuo vikuu, kutoka katika makundi mbalimbali ya jamii hapa nchini. Mheshimiwa Rais, hapa tuna wataalamu kweli kweli wa kutosha ndani ya nchi yako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sensa hii ni zoezi la kitaifa na kimataifa, linahusisha watu mbalimbali. Kwa hiyo tumeshirikiana pia na serikali ya Marekani kitengo cha sensa, na pia tumeshirikiana na Commission ya takwimu ya Afrika chini ya Commission ya uchumi ya Afrika katika kuendeleza jukumu zima la kufuata miongozo ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Rais, matokeo ya mwanzo tunayatoa. Mheshimiwa Rais, utazinduliwa pia mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya sensa hii. Ni mwongozo, Mheshimiwa Rais, ambao sasa unatutaka tufanyie kazi kweli kweli. Viongozi wa dini wamezungumza na tutaomba kuendelea, Mheshimiwa Rais, uendelee na utashi wa siasa wa matumizi ya mwongozo huu, ili mwongozo huu sasa uende ukatumike ukalete majawabu kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Rais, mwongozo huu, jukumu la msingi la Ofisi ya Taifa ya Takwimu hizi mbili ni kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ya kutosha katika ngazi zote za utawala, kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kitongoji kule chini kabisa, waweze kutumia matokeo haya ya sensa kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo yao ya kila siku, Mheshimiwa Rais. Na kama unavyosema, lengo ni kuona kwamba nchi yako inaneemeka, unapunguza umaskini na tunakuwa na maisha bora ya kila Mtanzania. Mheshimiwa Rais, matokeo haya ambayo utazindua muda sio mrefu yana afiki sekta mbalimbali za kiuchumi, kijamii na mazingira. Mheshimiwa Rais, naomba nitoe mfano mdogo sana tu na wa muhimu sana. Mheshimiwa Rais, gavana wa Benki Kuu yuko hapa. Katika mabenki yetu, akina mama, vijana na wazee pia, tunaenda kwenye mikopo. Hatutahitaji tena yale masharti magumu ya mikopo ya kutoa hati za viwanja. Mheshimiwa Rais, kupitia operation ya anwani za makazi, kupitia sensa hii Tumechukua takwimu zote za wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali. Tunayo kazi data, tunayo biashara zao ziko sehemu gani. Kwa hiyo ni rahisi sekta hii ya kibenki kuweza kutoa mikopo ya kutosha kwa kina mama, kwa makundi mbalimbali, ili kuweza kujikwamua kiuchumi na kuweza kuongeza kipato chao. Hili ni jambo jema sana sana, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kama nilivyokwisha kusema kwamba ofisi yetu ya takwimu kwa pande zote mbili za Muungano, jambo la msingi kubwa kabisa, kazi iliyobaki Mheshimiwa Rais ni ya kufanya uchambuzi wa kina kwa masuala ya elimu, shughuli za kikazi, makazi ya watu wanaoishi, mazingira yao na kadhalika. Na kazi hii Mheshimiwa Rais ni shirikishi, na tutashirikisha watu wote kama tulivyoshirikisha maandalizi haya, kuhakikisha matokeo haya yanafanyiwa uchambuzi wa kina na kuingia kwenye sera za nchi. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba matokeo utakayozindua tena kwa mara nyingine kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351, Mheshimiwa Rais, ndiyo matokeo rasmi ya nchi hii. Mheshimiwa Rais, tutatoa idadi ya watu ambao tutatoa sasa hivi Mheshimiwa Rais, na naomba niyaseme hapa kweli kweli kwa sababu wenzetu wadau wa maendeleo, Umoja wa Mataifa, wapi, sasa tutakuwa na idadi kamili ya watu wetu. Na niseme tu Mheshimiwa Rais, tutaendelea kusimamia ipasavyo takwimu za nchi hii kwamba zitumike sasa rasmi kwa ajili ya kupanga maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo basi ninaomba Mheshimiwa Rais niwashukuru wafanyakazi wote wa ofisi za takwimu kwa pande zote mbili, wamefanya kazi kubwa kweli kweli Mheshimiwa Rais. Na kwa kipekee kabisa Mheshimiwa Rais niwashukuru makarani wa sensa. Tumepambana kweli kweli huko wakati wa kukusanya takwimu hizi. Niwashukuru sana kwa uzalendo wao ambao wameuonyesha hadi leo hii tuko hapa tunapokea matokeo haya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Nashukuru sana.
Asante sana makarani wa sensa, naomba mtuongoze kumshukuru sana mtakwimu mkuu wa serikali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wahenga walisema rafiki wa kweli ni zawadi adimu na hazina ya kukumbukwa. Jumuiya za Umoja wa Mataifa zimeshirikiana na serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanikisha jambo hili. Na kwa heshima yako na kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Zlatan Milisic, mwakilishi kutoka Umoja wa Mataifa, aweze kutoa salamu. Milisic, you are welcome. Naomba tumpe makofi mengi sana. Asante. Kindly take the floor.
Your Excellency Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania. Your Excellency Hussein Ali Mwinyi, the President of Revolutionary Government of Zanzibar. Right Honorable Kassim Majaliwa Majaliwa, the Prime Minister of the United Republic of Tanzania. Honorable Othman Masoud Othman, the First Vice President of Zanzibar. Honorable Hemed Suleiman Abdallah, Second Vice President of Zanzibar. Honorable Speakers of the Houses of Representatives, the Parliament of Tanzania and of Zanzibar, Tanzania. Honorable Ministers present here today, census officials, the commissars, Excellencies, heads of diplomatic missions and international organizations, invited guests, all protocols observed. Habari za asubuhi, salam alaikum. I'm honored to be here speaking to you today at this event on behalf of the United Nations in Tanzania. First and foremost, I would like to congratulate the government of the United Republic of Tanzania for completing the census enumeration as planned and releasing the results on schedule. The presence of Your Excellency, President Samia Suluhu Hassan, Signifies the importance of the information that is being launched today for the people of Tanzania. Your Excellency, the importance of census cannot be overstated, particularly in this era of new emerging development issues and non-traditional data sources enshrined in the context of big data, which we need to consider when responding to development commitments and our development agenda that require solid data on population. Since the population and housing census reached almost every household in the country, the data sets collected provide a unique source of information offering comprehensive population data disaggregated by age, sex, and location. Through mapping, census data can show where potential disparities still remain for the needs of specific groups: women and girls, adolescents, older people, and persons with disabilities, for example. Mheshimiwa Rais, the population and housing census forms the backbone of the national statistical and planning systems by providing information essential to inform policy planning, decision-making, budgeting, and accountability, also across all levels of government, but also for business, academia, and civil society. A census is an opportunity to bring the nation closer together. With census data, we can also comprehend the consequences of population growth and trends and their impact on economic growth as well as on the quality of life in the community. Data users are positioned strategically to accelerate interventions towards achieving maximum and optimum population growth by striking the right balance between population growth parameters and availability of resources, while observing human rights and equity for different groups of population. Mheshimiwa Rais, Tanzania is in the process of taking stock of its progress towards the Sustainable Development Goals through the Voluntary National Review, VNR. VNRs are a central element for tracking and reviewing the 2030 Agenda implementation. The availability of quality, accessible, timely, and reliable disaggregated data, such as census will provide, such as the one census will provide, is critical for successful implementation of Sustainable Development Goals and for ensuring that no one is left behind. Wageni waalikwa, Tanzania has made significant investments to ensure the 2022 census included all elements needed to meet international standards for high-quality census. The 2022 population and housing census is the first digital census in Tanzania and the first to conduct a count of buildings and national physical positioning using digital software and equipment. Mheshimiwa Rais, United Nations, through UNFPA, our lead agency for population and census matters, is proud to be a partner in this process. Through technical and financial support to the National Bureau of Statistics that helped prepare the tools and strengthen skills needed to match the technological advancements. While conducting a census, which is a once-a-decade exercise, all required phases of extensive preparation and resources must be ensured. There is a clear commitment of governments of the United Kingdom, United States, Sweden, Ireland, Finland, Republic of Korea, as well as UN organizations, including Economic Commission for Africa, UNICEF, UN Women, IOM, ILO, and the World Bank, who have been supporting and continue to support the government in the 2022 census exercise. Mheshimiwa Rais, in closing, I would like to reiterate that UN in Tanzania commends the commitment of the National Bureau of Statistics, the Office of Chief Government Statistician, and the Government of the United Republic of Tanzania for undertaking this critical exercise, which without any doubt will reap huge dividends. United Nations, led by UNFPA, stands ready to continue supporting in the lead up to data analysis, report production and dissemination, and will continue working with the statistics offices in mobilizing development partners and the private sector for the census.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwa kifupi mwakilishi wa Umoja wa Mataifa ameanza kwa kushukuru kwa heshima aliyopewa kuwa sehemu ya tukio hili muhimu na kuzungumza kwa niaba ya Umoja wa Mataifa. Lakini pia ametoa pongezi kwa serikali kwa kukamilisha zoezi hili muhimu. Ameendelea kusema kwamba matokeo ya sensa yatasaidia kuyatambua mahitaji ya makundi mbalimbali ya Watanzania kwa kuzingatia umri, jinsia, lakini pia hali yao ya maumbile kama vile walemavu. Na matokeo haya yatasaidia pia katika kufanya maamuzi kwenye mipango mikubwa ya serikali ambayo itasaidia sana kuleta maendeleo kwa haraka. Na jingine amesema kwamba matokeo haya ni kipimo muhimu kabisa katika utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia na ile ajenda 2030. Na ameeleza pia kwamba wao kupitia UNFPA wamefurahi sana kufanya kazi kwa ushirikiano na Ofisi ya Takwimu ya Taifa na kwamba wataendelea na ushirikiano huo katika hatua zinazofuata za uchambuzi wa kina wa takwimu hizo. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Dodoma oye! Naam, Mheshimiwa Rais, kwa heshima ya taadhima, naomba sasa kumkaribisha kamisa wa sensa ili aweze kutoa salamu zake, Mheshimiwa Anne Makinda. Makofi na vigelegele kwake.
Sensa oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, viongozi wote, nashukuru mlishatambulishwa mwanzo, kwa itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, napenda nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa ujio wa watu wote hawa, lakini pia kwa kipindi chote tulichojaliwa afya ya maandalizi ya sensa mpaka hivi leo. Kwa kweli na matokeo yake ni shukurani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais, umati huu mkubwa uliopo hapa leo ni uthibitisho wa jinsi wananchi walivyopokea vyema tangu mwanzo zoezi la sensa ya watu na makazi mwaka 2022, mwaka 2022 wakati mlipotuteua na kutukabidhi jukumu la kuwa hata kidogo kuwa swala hili la sensa linaweza kuvuta hisia za Wanatanzania na kuwaleta pamoja kwa kiasi hiki. Katika kipindi chote cha utekelezaji wa majukumu yetu, tulikutana na Watanzania wa makundi mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, viongozi wa mila na desturi, vyama vya kitaaluma, wasanii, wanahabari, vijana wa vyuo vikuu na vyuo vingine, vijana wa mitaani na wabunge ndio walifanya nao kazi kwa nafasi yao na baraza la wawakilishi. Ni katika maandalizi hayo, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, Watanzania wa kawaida wote walionyesha shauku kubwa ya kushiriki na kuthamini maamuzi ya serikali ya kuwa sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo, sensa ya anwani ya makazi ni muhimu kwa nchi yao. Wananchi wameonyesha utii kwa serikali yao na viongozi wake. Nafahamu Mheshimiwa Rais alikuwa kila anaposimama atawaambieni wananchi muhesabiwe. Mlitii kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu na mmeonyesha uzalendo na mapenzi makubwa mno kwa nchi yetu.
Hivyo hadi kufikia hatua ya kukusanyika hapa leo ni matokeo ya ushirikiano na umoja wetu sisi wote. Nimeamini usemi usemao umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Watanzania, asante sana. Mheshimiwa Rais, kufuatana na taratibu za Umoja wa Mataifa, mwisho wa sensa moja ni mwanzo wa maandalizi ya sensa nyingine. Kila sensa inakuwa na utaratibu wake, ni awamu tatu. Kila sensa inafanywa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni ile ya maandalizi kabla ya sensa. Awamu ya pili ndiyo ile ya kuhesabiwa, na awamu ya tatu ni ya baada ya kuhesabu watu. Kazi ambayo inatakiwa kufanyika sasa awamu ya tatu ni pamoja na usambazaji na matumizi ya sensa ambayo ndiyo tunayaanza hivi leo. Awamu hii ya tatu pia inafanya tathmini na kupokea changamoto mbalimbali ambazo zilitokea wakati tunajiandaa na kupiga sensa kwa mwaka 2022. Sensa ya mwaka 2032, changamoto hizo zisirudiwe. Kama zitatokea za wakati huo ziwe, lakini sasa hiyo zisirudiwe. Kwa hiyo kazi ya awamu ya tatu ni kufanya tathmini, ni kuangalia changamoto, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu sensa yenyewe na kusambaza taarifa hizo kwa wananchi. Kwa hiyo hizo ndio awamu ambazo tunasema ni muhimu. Tunashukuru kuona kuwa tumeweza kufanikisha kutekeleza majukumu ya kamisa wa sensa kulingana na ratiba ya utekelezaji wa zoezi la sensa. Kama nilivyoeleza, leo tupo hapa kuanza awamu hii ya tatu kwa kuzindua matokeo ya mwanzo. Naomba niseme tena, matokeo ya mwanzo, sio ya awali, matokeo ya mwanzo ya sensa. Kama mlivyoona katika dodoso kuu la sensa mlipokuwa mnapiga tunahesabiwa, kulikuwa na maswali zaidi ya 100, na matokeo atakayozindua Mheshimiwa Rais leo yanatokana na uchambuzi wa maswali machache tu kati ya hayo. Hivyo kadiri uchambuzi utakavyokamilika ndivyo matokeo zaidi yatakavyoendelea kutolewa kwa mujibu wa kalenda ya kuchapisha matokeo ya sensa. Kwa hiyo leo haya ni matokeo ya mwanzo, na mengine watakavyozidi kuchambua yataendelea kutokea. Kuna mambo ya ustawi wa jamii, kuna mambo ya hali halisi, mambo ya mazingira yataendelea kutolewa kwa mujibu wa kalenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, awamu hii ni muhimu sana kwa kuwa wakati tulipokuwa tukielimisha na kuhamasisha wananchi kushiriki sensa, tulizungumzia sana umuhimu wa sensa katika kujenga mustakabali wa maendeleo.
Itakuwa 38. Una cash hapo?
No.
Watu bilioni 8 mwaka huu 2022. Hili ni ongezeko la watu bilioni 1 katika kipindi cha miaka 10. Taarifa hiyo imebaini pia kuwa mwaka 2022 bara la Afrika, hususan katika nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, lina jumla ya watu bilioni 1.2 na inakadiriwa kuongezeka hadi kufikia watu bilioni 2.1 ifikapo mwaka 2050. Tanzania ikiwa ni sehemu ya taarifa hiyo. Maana yake na idadi yetu pia inatarajiwa kuongezeka, na hivyo kwa sasa tuangalie matokeo tuliyoyapata kutokana na zoezi tulilolifanya. Ndugu wananchi, kuna msemo unasema mbio za sakafuni huishia wapi?
Huishia ukingoni. Leo hii tumefika ukingoni kwa zoezi letu la sensa tulilolifanya kwa hamasa kubwa. Lakini kama nilivyosema awali na kama ilivyothibitishwa hapa na ndugu Oliver kutoka Kamisheni ya Uchumi ya Afrika na Bwana Zlatan, mratibu wa Umoja wa Mataifa kwenye ofisi zilizoko hapa kwetu Tanzania, sensa hii imefuata vigezo vyote vya kimataifa kama ilivyothibitishwa. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 ya mwaka 2015 na kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 ibara 206 na kwa mamlaka niliyopewa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, ninawatangazia rasmi kuwa Tanzania, niseme nisiseme? Ninawatangazia rasmi kwamba Tanzania ina idadi ya watu wapatao 61,741,120.